Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa chama cha ODM kimeonekana kusambaratika mara moja. Hii ni baada ya viongozi kadha wa kadha ambao waliweza kutumia chama hicho kuweza kuwania viti mbalimbali kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2022. Sasa wamejiondoa kwenye chama cha ODM. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushirikiana na Rais William Ruto, ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Rais William Ruto ameweza kumharibia Raila Odinga chama chake cha ODM, na sasa viongozi kama kina Edwin Sifuna, pia namzungumzia Babu Owino miongoni mwa viongozi wengine tayari wameonekana kujiondoa, akiwemo Caleb Amisi wamejiondoa katika chama cha ODM na sasa wameweza kuunda muungano mwingine ambao unajulikana kama Kenya Moja. Na sasa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Raila Amolo Odinga kuweza kurudisha chama chake cha ODM, kwani tayari ODM imesaulika mara moja, na sasa hata ukijaribu kulinganisha ODM na chama cha DCP, DCP kinavuma mno ukilinganisha na chama cha ODM. Kwa maoni yako nafikiria kwamba je, ODM imeweza kuharibiwa na Ruto ama unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga alifanya makosa makubwa sana ya kuweza kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto? Na ambapo sasa ukweli usemwe kwamba chama cha ODM itakuwa vigumu sana kiongozi yote kuweza kutumia tiketi ya chama cha ODM kuweza kuwania kiti ama nyadhifa yoyote hapa nchini Kenya, kwani tayari Wakenya wamekosa imani na chama cha ODM. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media.